Halo, halo, mambo subscribers wangu, I hope mko poa. Mimi ni The One Man Army TV. Kila siku nawaambia kuna mambo moto moto, mambo ya kusikitisha na mambo ya kufurahisha, mambo ya kuhuzunisha na mambo ya kumwaga machozi, mambo ya aibu na mambo ya furaha. Dunia hii si mchezo. Ishi na watu vizuri na ujue kudhulumiana si kitu kizuri. Shukuru na kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, hata kama kidogo. Na kama hauna, shukuru Mwenyezi Mungu akujalie ufanye bidii upate, hususan masala ya ardhi, jamii kupigana na kuuana kwa sababu ya ardhi. Kumbuka tunaishi miaka 50, miaka 40, 30, tunaondoka, tunawacha hizo kile mtaji, kila chochote kile tunacho, tunaenda kwa kuwekwa kaburini, wengine wanachomwa wakishakufa, unaacha kila kitu. Nasikia sisi Waislamu tunaambiwa bana, tushukuru kile kidogo ambao kwamba Mwenyezi Mungu anatupatia, na kama hatuna pia tushukuru na tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na neema na tuwe na baraka. Na mwenzako akipata muombe dua pia, usimuonee wivu, usimuonee kijicho, kwa sababu binadamu si sawa. Kuna wale wanayo na kuna wale hatuna. Sasa huku Kenya, jamii ya watu 9 wameaga dunia kwa kuteketezwa moto ndani ya nyumba. Eti kisa na sababu ni shamba, ardhi. Watu wanang'ang'ania ardhi. Hii imetokea katika sehemu ya Western Kenya kule Uluyani. Baba, mama na watoto wake 7 walifungiwa kwa nje, nyumba ikamwagwa mafuta, wakateketezwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya shamba. Wakateketezwa hadi kufa. Habari hii mmesikia, mmeona mtandaoni, kwa sababu ya shamba. Kenya, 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 Kenya hii nawaambia watu washukuru uhai ambao binadamu ana uhai mmoja. Ungewacha yule baba na watoto wake na mke wake na wataondoka tu, watawachia. Mimi hata ile ardhi ya familia ya urithi, Ikiwa kama kuna mzozano, mimi nashika njia yangu naenda, manake mimi nitaenda kuhustle, nitapiga dili yangu kule nje, nitafanya biashara. Mwenyezi Mungu atanijalia, nitanunua kipande ardhi, manake nitaishi leo, kesho pumzi itaisha, nitazikwa na kisehemu kidogo tu, kwa kanuni na desturi ya Kiislamu. Kila nafsi itaonja kifo, na kile unachopanda hapa duniani ndio hicho utakachovuna kule mbele. Wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah, utakapotoa hapa kitu kizuri hapa duniani utaikuta mbele kule. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule na kile ambacho utakatoa hapa shari utachikuta kule kibaya kule inakungojea. Kwa hivyo ukimchoma mwenzako kwa sababu ya ardhi, ukimuua mwenzako kwa sababu ya ardhi, ukamroga mwenzako kwa sababu ya mali, ujue siku moja utafunika macho na utaingia kwa ardhi na utakutana na Mwenyezi Mungu kule mbele. Hatari. Adunia mazra'atul akhirah, hii dunia ni chimbuko la kesho, yani tunapita. Adunia mataa, dunia ni safari, ni daraja la kwenda kule mbele, mbele ya Mwenyezi Mungu. Mama, baba na watoto wake 7, wote 9 wamefungiwa mlango kwa nje, kamwagwa mafuta wakateketezwa. Kenya, kisa na sababu shamba. Subscribe kwa hii channel kama huja subscribe, na wale ambao wamesubscribe, thank you so much, na drop a comment. Thank you so much.